Gachagua hakuenda, sijui mna
Ameonekana huko leo.
hajaenda.
Ameonekana leo huko.
Hapana, Gachagua hajaenda, lakini let us agree.
It's a political
Kuna mtu amesema kitu moja saa hii akasema let us also agree, let us also be human kidogo. Yes, there is the side of tungejua hagepewa kiti pale.
Mi
Two, hagepewa nafasi ya kuongelesha watu pale.
mi nimeona clip hapa akiwa Bondo.
Hajaenda.
Eh.
Hiyo labda hiyo ya kitambo.
Hajaenda, nimetoka saa hii na sidhani.
Eh.
So hagepewa kiti pale na hageenda.
Yeah.
So there is a high chance, there is a high chance angerushwa kwa mashabiki.
kama Martha Karua mwenyewe hakupewa.
Na unajua mashabiki wa baba hampendi sana. So maybe kungekuwa na vurugu kidogo, we be diverted from the real ceremony favorable even to the family itself, to Raila Odinga and to him himself.
Ingeleta shida. Eh,
But all the same, mimi naweza sema anaweza tafuta anytime. Nimeona kumekuwa na second going kutoka leo ni jana Uhuru Kenyatta
Yeah, nimeona jana
Na Uhuru
alirudi, leo nimeona watu, hata yeye anaweza take advantage hiyo,
alikuwa anaweza tu aende.
aende.
na aende.
aende aambie mama pole, aende amwambie sisi sababu maybe hakuenda kwa function. I think mama ata understand.
Yeah.
On the other hand, tuseme kuna mtu ana understand kitu ingine, anasema wakati baba anazikwa ndio Gachagua anamaliza one year kutoka atolewe, na kama si baba Gachagua angeenda.
Mm.
Tukubaliane, kama si
Yeah.
Yeah, see,
ODM,
Hiyo ni
yeah.
kama ODM haingeenda Gachagua hangeenda.
ukweli. Pia kuna hiyo political,
Akienda, yeah.
So ukienda ukimfanya binadamu, tuseme tu ukijifanya binadamu, useme miaka yote ya Gachagua, hata historia yake itaandikwa miaka yote he was impeached.
Eh, yeah.
Hiyo ni ukweli.
Yeah.
Lakini kwa historia hakuna mahali itaandikwa hakuenda mazishi
Matanga.
Mazishi, yeah.
Ah, hakuna.
ya Raila Odinga. Eh?
Thank you very much.
So ile dhana ati kwamba Gachagua hakuenda, it's a history.
Thank
Yani it's a history that he was impeached, and it is a history that William Ruto borrowed energy and strength from ODM.
Tuondie.
you.
ODM.
Yeah.
So kuna ile hata ya binadamu Machogu, tuseme hata kama Gachagua anarukaruka huku akisema one term na unamuona ako na furaha, uchungu bado ako nayo ile ya kurusi
Yeah, uchungu uko ndani.
Yeah.
ile kiti.
Thank you.
So tusiseme ati kama yeye si binadamu, hata yeye ni binadamu na ile kitu haijamtoka vile, na bado ujue amekuwa akithreateniwa, usikuje huku Matanga, usikuje nini, hatukutaki, hatukutaki.
Eh,
There is so many factors,
Unajua hii ilikuwa city funeral.
but to the other side is kushare podium na William Ruto ingekuwa tu good. We are heading somewhere. We want to unite Mount Kenya to wherever we want to go. 2027, the decision the people of Mount Kenya will take, let it be. Hatutaki kurudishwa ile tulikuwa tunapigana, huyu anapigana, huyu anapigana, kama mbuzi iliibiwa, iliibiwa. Na saa hii hata Gachagua mwenye alikuwa kwa deputy president, hiyo vitu ikifanyika, he regrets. Hata anaombaga msamaha kila siku, akasema it was regrettable, it was avoidable, but it happened. So hatutaki kurudishwa pale kama nchi. Lakini sasa mimi naonelea William Ruto gave a lot of sijui kama mliona hiyo, alipea watu wa Ukambani a lot of things that amounts to trillions of money. Where you get the money, I don't know. You talking about kujenga mabarabara ya trillions of money, yet even this one hata hatujajenga. So hata kama ni kupromise watu, William Ruto, please be realistic. Be realistic. Whether you want the votes of Ukambani, get them in a better way. Just promise them something that you will manage to deliver in the 2 years to come. And I believe in Ukambani. If there is anything that you can believe and promise the people of Ukambani, promise them water. Promise them water, because water can change everything in Ukambani. Hata barabara, mimi nilikuwa Ukambani hapo William Ruto alikuwa jana. I was there 2 weeks ago. And I can tell you roads are there. It is not very bad. But maji, these people needs water. So whenever we are promising, even William Ruto, whenever you are promising these people, let us promising Kenyans something that we can achieve. That is exactly what you did in 2022. You promised too big, but now you are finding it difficult to fulfill because you promised so much. Exactly what you did to Ukambani yesterday. And that you should avoid such a thing a time like now. Let us avoid so that wakati unatembea na watu wa Ukambani, although I'm handed that he is quoting Kalonzo Musyoka. Whether he will get Kalonzo Musyoka, I don't know. But I feel Kalonzo Musyoka, it is the chance. You are 74 years.
And it is the only chance. In fact, Kalonzo akimiss hii chance, hakuna ingine.
Hakuna ingine.
So it is the only chance. Akimiss saa hii asahau. Na sijui ataenda kwa William Ruto apewe nini, kwa sababu sasa ukienda kwa deputy na pale unapewa president, you better go for president, uanguke ukiwa president. At least for
Ukiwa president.
Hata Raila ameanguka mara sita anji shinda.
once, si Raila Odinga ameanguka hiyo mara yote, saa hii tunampea statesman.
Hajaishinda.
Si lazima
Si lazima. Amezikwa with all respect. Kenyans wanakubaliana huyu mzee ana, hata kama si sheria, Wakenya wamekubaliana yenyewe apewe hiyo nini? Hiyo heshima. So it is not necessary. In fact, our leaders should learn this, that it is not necessarily you become that thing, you become president.
Be in government.
President watakuwa wachache. But what are you doing to Kenyans? Hata kuadvocate, that's why we are saying, and I have been saying this today, that the history of Raila Odinga from 90s and come 2010 up, just go down there, it is the best you can lead. It is the best history you can lead. Hata sasa yule mtu anaweza jitolea sahi apiganie wa Kenya. Ati unaambia William Ruto, no, this will not happen. In a decorated way, in a decorum. Tunaambia William Ruto kama ni kuenda kupiga hizo biru na nini na nini. That's what Kenyans want for now. Tunataka yule mtu atapea Wakenya mwelekeo, anaambia William Ruto hapana. Hapa hapana. Vyenye Raila Odinga amepigania sisi, akapigania katiba, akapigania hii vitu tuna enjoy huku. We must not necessarily be the president, but make sure your history is written somewhere where Kenyans will read. Otherwise mimi sina mambo mingi.
Do you think it's a big?
Kwa sababu na ndio nimesema William Ruto was intending and was expecting to inherit the entire ODM as a block. But now, hata apende asipende, it can't happen. You know why? The reason why the likes of Sifuna and Babu Owino may not fight themselves in William Ruto is because siasa yao ni ya Nairobi, si ya Homa Bay. Siasa yao ni ya Nairobi. Na siasa ya Nairobi is not favoring William Ruto. So there is that difficultness. Yani kuna ile ugumu ya Babu Owino na Sifuna wakifanya hesabu yao hawezi enda pale. And that alone inateganisha ODM. Na sasa ikiteganisha ODM ni kumaanisha William Ruto will be the ultimate loser. Because I'm sure Raila Odinga alikuwa ameona yeye hata simama, hata kama Mungu amemzidisha hapo, hangesimama, na ingekuwa advantage kwa William Ruto kwa sababu I think walikuwa kidogo ameona baba atamsupport. So it's a big blow. Vyenye William Ruto, in fact for once William Ruto was genuine.
But yeah, genuine enough.
For once, let us agree, was genuine kusema for him it was a blow. It was. It is. Kwa sababu William Ruto alikuwa ameona yenyewe hii kitu nikiwa na baba, yeah, I'm safe.
Inaenda.
And now hatujui watu wa Luo. By the way, ukifanya hesabu ya Nyanza utaona kwamba kidogo hakutakuwa na commanding voice. So utakuta kuna mtu anakuja anapiganisha hawa, mimi nitasimama, na chama zingine zinakuja. Actually we will find Wiper watapata nini kuko, kutakuwa na watu watapindua chama, kuna watu watakuja na nini. That's a big blow to William Ruto. Considering hata manage kupata Kalonzo. Na ODM hatutakuwa na yule mtu anaweza command a entire region. Hakuna. So it's a big blow to him. Hiyo nayo aliongea ukweli na ni genuine, na niliona Junet Mohamed akisema wameachwa mayatima. Simply, if you quote that and underline those words, yatima, why did he say that? Because conscience yake, deep down his heart, anajua yenyewe kuna mtu ameondoka yenye wengine wetu tutasuffer. That it means, that tells you William Ruto akiwa
Kwanza yeye ni first convict.
Moja.
uikuwa moja, kwa sababu anajua Junet Mohamed anajua Raila Odinga hata manage ku control the entire ODM na hata manage ku command the Luo Nyanza. Also considering Luo Nyanza, Raila Odinga akiwa presidential candidate hawakutokea kupiga kura. So hata kama sahi wanaweza kupromise, believe me not, it will still drop. Ile voter turnout still drop. So it's a big blow to him. Na sijui kwa meza atafanya nini. Na ndio maana anasema hatakubali ODM iende vile. So what I didn't understand ni nani alikuwa anaambia hatakubali apeleke ODM kwa opposition, kwa sababu kuna watu wengine wanasema alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta.
Hiyo na akina Sifuna.
Kuna wengine wanasema ni akina Sifuna. So hatujui exactly alikuwa anamaanisha nini.
Pengine.